So let me say that I do appreciate, mi niseme kwamba nafurahia leo ambapo nilikuwa nimeweza kualikwa kwenye sehemu ya wapigaji kura nchini Kenya, ambapo walikuwa wanapigia kura chama chao ili mradi waweze kuchagua yule kiongozi ambaye atakuwa mwakilishi wa vile vyama ama mwakilishi wa kile chama sehemu za mashinani kule.
Aliyepita Othman Magwaya 88, Sebastian Mitambo 33, Kumi kura 3, Rehema Charles Tano kura 1. Sawa, hawa wamepita. Special interest aliyepita ni mmoja, Larissa Siria Tina 36. Sawa. Religious constituency aliyepita ni watatu.
Na kitu ambacho nimesema nije nikiongelee hapa ni kwamba vijana wengi wa nchi ya Kenya wanajifanya wanapenda nchi yao, lakini kiukweli kabisa they don't love their country.
Wa kwanza ni Janet Hamisa kura 92, Grace Dama Shija kura 13, Ali Mohamed kura 1, Baraka Mwamuzi kura 1.
That's what I can say.
Sawa.
Vijana wengi wa Kenya wanajifanya wanasuluhisha nchi yao ama wanasuluhisha vitu kwenye nchi yao, wakituonyesha hadharani ya kwamba hao wako, yani wanapenda nchi yao damdam, lakini kiukweli kabisa they are only pretenders.
Opportunity group waliopita ni Ian Chema Chipande na kura 38, Alex Baraka kura 24, Cynthia Dalili Tamasha kura 3.
That's what I can say, kulingana na kile kitu ambacho nimesoma leo kule mashinani ambako uchaguzi wa upigaji wa kura ulikuwa unaendelea wenye vyama tofauti tofauti, ambapo siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2026 kulikuwa kuna chaguzi nchini kote nchini Kenya 254 nchi zote kwa all polling stations ambao walikuwa wanachagua mwakilishi wa vijana, kulikuwa kuna mwakilishi wa wakulima, kuna wawakilishi wa wale ambao walisoma vizuri wenye tajriba zao, kuna wawakilishi wa kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu.
Sawa. Member aliyepita ni mmoja, mmoja watu wawili CAF kuna mwanamke na wangapi? Tunapongezana sio na shilingi 70 Qatar kura 85. MSME representative waliopita ni wanne, wanawake wawili, wanaume wawili na watu sawa. Haya, serikali hapa kwenye SME wameingia watatu kwa sababu gani? Wawili wameshika point moja, wengine wameshika namba wakaingia watano. Kwanza Caroline Rehema kura 89, Jackson Fwambo kura 12, Matthew Mwita kura 3, Kura 1, Robert Mwamanga kura 1.
Na vile vile pia kitu ambacho kikanifanya nije hapa leo masaa kama haya tuweze kuongelea hili swala ni pale ambapo niliona the turning out of the voters, wale watu ambao walijitoa kwa minajili ya kwenda kupiga kura, ndio kitu ambacho kilinishangaza.
Kwa farmers walioingia ni watatu. Anthony Chama Karisa kura 50 Mwanza, Joseph Rando Ngumbao kura 33, Mawazo Tano Jumaa kura 23.
Guess what? Wamama watu wazima, yani wamama wazee peke yao ndio walikuwa wakionekana kwenda piga kura.
Tumeelewana? Sawa, kwa wakati ni hizi.
Mama mzee, mtu mzima ananyeshewa na mvua kabisa, anajishika ili mradi akafanya nini, aende akapiga kura. Mwanamke, wanawake kadhaa pia ambao sio wazee pia vile vile nimeona wamejitokeza wengi sana kwenda kupiga kura, pamoja na wazee, hawa wazee wanaume ambao ni wazee pia wamejitokeza wengi kwenda kupiga kura, lakini shida inakuja kwa vijana wasichana na vijana wavulana. That is where the problem came, na hiyo ndio kitu ambacho kinaharibu Kenya, na these are the people ambao wanaleta shida nchini Kenya. I'm sorry to say this, but let me say why am I say that these are the people that wanaleta shida nchini Kenya. We do understand that kuna maGen Z. MaGen Z wengi asilimia 99.9 ni wale ambao wako na miaka 18 kuendelea. Those are the main Gen Z ambao tunaongelelea hapa, na hao ni wale watu ambao wako na IDs, national ID. Na kama mtu ako na national ID ama ako na miaka 18, imaanisha kwamba amefikisha wakati wa yeye kwenda chukua nini, kwenda chukua kitambulisho. Na kama ana uwezo wa kuchukua kitambulisho, the same person ako na uwezo pia vile vile wa kuchukua kura ili mradi aweze enda akapiga kura. Sasa unapata huyu mtu anakuja anasema kwamba mimi simtaki Ruto, I don't want Ruto there. Mimi simtaki Ruto, Kenya hatumtaki Ruto, sisi ni one term, hatutaki Ruto, Ruto ende kwake, Ruto, Ruto hatumtaki, Ruto anatutesa, Ruto hatarudi tena, Ruto tutafanya kila kitu mpaka Ruto asirudi kwenye ma. Wengine utasikia anataja mbunge wao, anataja gavana wao, anasema hatutaki gavana fulani, hatutaki seneta fulani, hatutaki MP fulani, hatutaki MCA fulani, viongozi hatuwataki wa viongozi, tunataka viongozi wapya kwenye jimbo letu, tunataka viongozi wapya kwenye serikali yetu. There is only way to change a kiongozi in Kenya, only one way. Tuweza tukapigana, tukauana, tukatoana madamu, lakini kiongozi akawa atatoka. Just the other day, if you can remember, kitu ambacho kilifanyika mwezi wa 5 mwaka uliopita tu, ambapo wananchi wa Kenya vijana walipigana, wengi wakauliwa, madamu yakatolewa, askari wakaua kibao, ambao ni kitu ambacho tulikuja tukakikashifu kwa ukubwa sana kwa KG Chipande, tukasema kwamba the police brutality ambayo iko nchini Kenya it's in high rate na inahitajika kusimamishwa kabisa. Tukaja tukaambia kwamba The Voice of Kenya ambao wanajiita hawa ni watu ambao watetezi wa haki za kibinadamu wanapaswa waangalie masuala kama haya wakati wa maandamano, hakikisha kwamba wale wananchi ambao wanaenda kwa maandamano wawe salama ya, kwa sababu wanaandamania kitu ambacho kiko salama. So inafika point tunafaa tujijue kwamba maandamano sio kitu cha kumgeuza kiongozi. Maandamano ni kitu cha ku raise attention kwa kitu ambacho kiongozi hakishughulikii. If kiongozi hashughulikii mambo ya usalama nchini, tutaandamana tumuonyesha kwamba kiongozi, ye, sikiliza, kuna kitu fulani hapa umesahau, sikiliza hicho, kwa sababu tumewaambia wanachini wako wakufuata kwambie, lakini kama unapuuza ama hawakwambii. Ndio maana sisi tunaandamana ili to create attention uweze kutusikiliza. That is the main purpose ya sisi kuandamana, ama that is the main purpose ya watu kuenda kwa demonstration, maandamano. Lakini maandamano ya kwamba tunamtoa mtu fulani, Hatumtaki mbunge, hatumtaki gavana, hatumtaki Ruto, hatumtaki nani, hatumtaki Mama Samia. Mama yangu, tutaandamana, tutauana, but that guy will not go anywhere. The only thing ambayo inaweza kumfanya aende ni kura tu. That's a voting card. Ukiwa uko na kura ndio silaha ambayo inaweza ikamtoa yule pale kwenye uongozi akaenda. You can just imagine ya kwamba leo nimepata ile fursa ya kufanya uchunguzi na nikazunguka kwenye kile kijiji ambacho nilikuwa nimeenda kuangalia masuala mazima ya upigaji wa kura. Na kitu ambacho nimekiona, napata na vijana, naambia kijana, uko na ID? Anakuambia yes, niko na ID. Can you help me so that we can go to vote? Na niwaambia tuna usafiri, nikubebe twende ukapige kura and I'll take you back. Ama I'll bring you back. So mtu anakuambia kwamba, anakuambia KG, mimi niko na ID ya Kenya lakini sina kura, sijachukua kura na sitachukua kura maana hainisaidii. Just imagine. Okay, unapata mwingine anakuambia mimi niko na kura na niko na ID, lakini niambie nikienda piga ile kura kule utanipa nini? I saw those people. Nimeona na leo. Kuna mwingine amekuja paka kwenye polling station kabisa. Mwanzo unanichekesha. Amekuja paka kwenye polling, one of my friend, very good friend of mine, bado mdogo, anajiita Ali. I'll mention him by his name. Nafikiri hii video ataiona. Anaitwa Ali. Just my neighbor there, around kwa familia yangu nchini Kenya. Ambapo jamaa amekuja tu akamwambia, nimekuja mimi nimenyeshewa polling station. Nimekuja mimi nimenyeshewa huko, nimetoka mbali sana. Niambieni kura yangu hii hapa, ID hii hapa, nataka kuwapa, lakini mniambie mtanipa nini nikishawapa hii. Mimi nikamwambia okay, wale ndio waheshimiwa pale. Ask them how much are they going to give you. Wakishakubali you gonna vote. Mfano huu ndo, this is a good example. Jamaa akaenda pale, akaenda akapambwa pale, I don't know if it was 250 or 500 Kenyan shilling. After there akasema okay, nipigie kura. Mimi nikamwambia madam umekuchukua pesa, acha mimi nikupigie kura kwa sababu it's possible, madam niko na document zako, I will help you. Akanambia sawa sawa. So unaona huyu ni mtu hajali ni nani ambaye atakuwa ni kiongozi. Yeye amechukua ile kura na sio yeye peke yake. There's a lot of people, percentage kubwa ya vijana, that's what they're aiming. Nachukua kura ili nije niiuze. Either kiongozi awe mbaya, kiongozi awe mzuri, kiongozi ataniahidi nini na nini, I don't care. So hayo ni kura yangu nimelipwa. And wanakuja anakwambia kura yangu hii hapa. Utanipa shilingi ngapi nikupe hii kura? Kiongozi anakwambia shika 300. Anakupa 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300. Anatoa kama milioni 3 pale. Ama anatoa kama milioni 1. 300, 300, 300. Mwisho wa siku mnampitisha huyo kiongozi ambaye ametumia pesa ili aingie pale kwenye ule uongozi. Naye akishaingia kwenye uongozi, kitu gani nafikiri atafanya? Atatafuta njia zote, juu chini, nje ndani, ili mradi aweze kuregesha ile pesa ambayo alitumia wakati wa kampeni alikupa wewe umpigie kura. That's what these leaders are doing. For the first 2 good years ata make sure kwamba ameregesha ile pesa ambayo alitumia wakati wa kampeni. They are breaking their banks because of you to vote for them. What do you expect? Wanamwaga pesa kila mahali atakapoenda. What do you expect wakishaingia kwenye uongozi? Watataka kuregesha ile pesa ambayo wameitumia. They have bought you. They bought you. Na kwa sababu walikununua, they need to use you because you are like an item to them. Walikununua. So wanahitaji kukutumia kwa sababu walikuinua, na wewe you are not supposed to complain because ulinunuliwa na ulikubali kununuliwa, na wewe ni kama bidhaa tu, na kwa sababu ni kama bidhaa lazima utumike vile ambavyo inapaswa, na usilalamike kwa sababu ulitolewa pesa. Na ile pesa maskini unaenda unaunga tu, unaenda kunywa soda. Astaghfirullah, kuna wale jamaa ambao maskini balaa tu, mtu anaenda na kunywa marungi, anachukua miraa, story ishaisha hivyo. Mwanasiasa anaenda anafanya vituko, tunakuja tunaanza kulalamika, "Ah, huyo mtu fulani hatumtaki huyo." Ah. So guys, mi tu niseme tu kwa upolepole, kwa utaratibu, ambaye atanielewa nielewe, ambaye atanifikiria makosa shida zake. I'm not in any chama chochote. Mi sio wa UDA, mi sio wa ODM, mi sio wa UDC, mi sio wa DPC, si wa Ruto, si wa kile chama cha Raila, mimi sijui Masifuna, mimi lakini hapo kwa mimi ni Sifuna, nafikiri I can rethink about it but later on, kwa sababu pale ndo vijana wengi tunaangazia tuone kuna mazuri gani mbeleni, but sijasema kwamba kuna pesa ngapi mbeleni, nimesema kuna mazuri gani mbeleni, na nafikiria vijana wengi tutazamieni mazuri Kutokana na umoja wetu, na tusiangalie upigaji wa kura kama kitu cha kawaida cha kuuza kura. Tuoneni kitu cha kupiga kura ni kitu ambacho kinageuza uongozi wa nchi, na kwa sababu kinageuza uongozi wa nchi ama uongozi wa jamii ama uongozi wa jimbo lile ambalo tumetoka, basi uchukuaji wa kura tuhamasishe sote kwa pamoja, vijana waweze kuchukua kura, ili mradi itakapofika wakati wa kupiga kura tena tuwe tunapiga kura kiusahihi, na tujue tunapigia nani kura, na tujue ile kura ambayo tumempigia itakuja itatusaidia vipi in future and not that present time. So it is what it is. It is no Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.